Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Hatimaye bosi wa record label ya Konde Music Worldwide Harmonize amethibitisha kuachana na msanii wake Anjella. Yes, zimekuwa ni tetesi tu kwa siku kadhaa zilizopita, lakini pia kuna voice note ambazo zilikuwa zinavuja zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo anasikika Anjella akiwa anatoa malalamiko yake kwamba kuna mambo fulani hivi hayako sawa kwenye uongozi wake na kuna vitu ambavyo amepokonywa kama vile gari, lakini pia kuna tetesi kwamba digital platform zake record label hiyo ilikuwa imeshikilia na Anjella alitakiwa kutoa kiasi fulani cha fedha. Sasa Harmonize kupitia Insta story yake ameweka wazi hilo na kusema kwamba imefika muda sasa yeye aliplay nafasi yake kwa Anjella na inabidi amwache aweze kumove on, na yeyote ambaye anaweza kumshika tena mkono basi anaweza kumshika ili aendelee na safari yake ya muziki, na atafurahi sana kuona Anjella anafanikiwa kimuziki. Lakini pia Harmonize amewanyoshia kidole wale wote ambao wamekuwa wakimponda kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata lake na Anjella, na wakisema kwamba mbona kuna wasanii wengine ambao wamekuwa wakisaidia wasanii wa kike lakini hawasaidii hivi hivi tu, kuna mambo mengine ambayo sio mazuri wanawafanyia hao wasanii. Na ujumbe huu wa Harmonize umeonekana kuteka hisia za watu wengi sana, na hata huyo mtu inasemekana kwamba umemgusa huo ujumbe na ameweza kuandika la kwake, kwa sababu wengi wamesema kwamba it's like Harmonize amezungumza hili ili kumgusa Diamond pamoja na Zuchu. So kila mtu amekuwa na mtazamo wake juu ya story hii ya Harmonize. Kikubwa tu nataka nikujuze tu kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 ya kubashiri nchini Tanzania ambayo kila siku inatoa shilingi 500 bure kabisa. Jisajili sasa na Gwalabet kwa kutembelea tovuti yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz. Sasa kupitia Insta story yake Harmonize alikuwa ameposti ujumbe wa kwanza ambao unasomeka kama ifuatavyo: I'm here watching some people talking shit about me and my sister Anjella. Akimaanisha kwamba nipo hapa nikiwa naangalia watu wakiwa naongea mambo ambayo yasiyofaa kuhusiana mimi na dada yangu Anjella. I don't real care. It's funny that when I supported her, respected her as my sister, sio kumshikashika makalio just like other niggas. Wanawapa visenti vya kula, mniseme does to the are female artist, hakuna aliyefungua mdomo leo, chawa wote fyoko fyoko. Umeelewa? Of course Kiingereza cha Harmonize tunafahamu. Of course hapa kuna maanisha kwamba wakati namshika mkono hakuna hata mmoja ambaye alikuja kuzungumza chochote. Sijafanya kama vile wengine ambao wanawapa visenti alafu wanawashikashika makalio. Na kauli hii ya Harmonize imetafsiriwa kwamba anatupa dongo kwa Diamond Platnumz na Zuchu ambao wameonekana kuwa kama couple fulani. Yeye anasema kwamba wakati anamshika mkono hamna mtu aliyejitokeza na kuzungumza chochote. Na Harmonize kuishia hapo, akaposti pia ujumbe wa pili ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: Nilikutana na Anjella akiwa amejikatia tamaa, akiwa na ndoto kichwani. Sikujiangalia nina kiasi gani. Niliamini kwa kuwa watu wapo wananisapoti bila kuwalipa senti 5, basi watasapoti kipaji cha Sister Anjella. Nilichokiangalia ni ndoto hasa za mtoto wa kike. Nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu. Najua kuna wenye uwezo mkubwa kunizidi, ukizingatia nimeanza juzi. Kama kuna anaweza kumwendeleza kipaji chake ni faraja kwangu, asisite kujitokeza. Puuzia siasa za kusema sijui na mdai mahela. Never asked her even 1 cent. Umeelewa? Hapa namaanisha kwamba achana na siasa za watu ambazo wanasema kwamba mimi nimemwambia Anjella sijui atoe bilioni 1. Of course stories zimekuwa nyingi sana. Hata juzi Mwijaku alizungumza kwamba Harmonize anataka bilioni 1 ili kumwachia Anjella, na wakasema kwamba anasahau yeye alitokea kwenye changamoto gani wakati anatoka WCB na haikuwa sahihi kufanya hivyo. Lakini pia Mwijaku alisema kwamba ni sahihi kwa sababu mwisho wa siku mikataba imesainiwa kuwa hivyo hivyo, hawezi kuliingilia kati, lakini inabidi Harmonize ajiangalie pia naye akumbuke wapi ametoka, changamoto gani ambayo amepitia. So huo ndio ujumbe ambao jumbe mbalimbali ambazo Harmonize ameshare kupitia Insta story yake kuhusiana na sakata lake na Anjella. Yes, sasa comment zimekuwa nyingi sana. Naona huyu anaitwa Nyange amepita amecomment, lakini alitakiwa kujibu hoja zinazoelezwa kwake na sio kuhamisha mada kwenda upande wa pili. Kosa la fulani haliwezi kufanya kosa lako liwe sahihi. Huyu anaitwa Nyange amepita naye amecomment hivyo.
Mwingine amesema Rahima anaitwa, amecomment kwamba wewe nawe huwezi mpaka umtaje Mondi, koma na ukomae. Mwingine wa Mchele Empire amepita amecomment das to the R. Ndo nini jamani, Konde hakumaliza tuition ya English vizuri. Umeelewa bwana. Mwingine anaitwa King Thale amepita amecomment wacha nitafute dictionary kwanza maana naona kizunguzungu. Umeona? Mwingine anaitwa Faith amepita amecomment kumbe official Zuchu na Diamond huwa wanamnyima usingizi, si amfunze Kajala kuimba. Ehe. Hasa kwenye posti hii hapa ya Harmonize kusema kwamba ameachana na Anjella, comment zimekuwa nyingi pia. Amepita pia amecomment kwa Matthew, amepita amecomment hapa kwamba sasa huyu jamaa alikurupuka au nini? Ahadi zote zile ni mbwembwe tu kumbe. Ehe, mwingine tu Bruno amepita amecomment hapa, Harmonize mzee ulikuwa jeshi sasa umekuwa mgambo tu. Funga lebo, fanya muziki wako, huwezi kurun two things at once. Mapenzi na huyo Kajala wako while usimamie wasanii wako. Huo ni uongo. Bora ungekuwa na managers wa kila msanii katika lebo yako ambao wangekuwa wanadeal na wasanii wako wakati wewe ukiwa gym na huyo unayemwita meneja wako wa kimapenzi. Sawa, ulisapoti vipaji but umeleta maumivu kwao, from fame to lame. Da, jikaze usijepata downfall kwa machozi yao. Umeelewa bwana? Huu ni ujumbe wa shabiki, ni ujumbe mzuri sana. Harmonize anapaswa kujiangalia kwa sababu mwisho wa siku watu wanaweza machozi yasije yakamrudia yeye na akapata downfall ambayo itakuwa haiko sahihi. So huo ndio ujumbe wa Harmonize, jumbe mbalimbali ambazo Harmonize amezichapisha kupitia Insta story yake akielezea kuhusiana na swala zima la Anjella, na amethibitisha kwamba yeyote ambaye yuko tayari kumshika mkono Anjella basi anaruhusiwa, wala yeye hana kinyongo, hakuna masuala ya bilioni kama vile watu wengi ambavyo wamekuwa wakisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sijajua kwamba atampa na digital zote, gari pia atamwachia au ni nini, haja address hilo. By the way, mpaka sasa ukiangalia kwenye page ya Anjella bado inamtema kama ni msanii wa Konde Music Worldwide. So pengine wewe ambao unataka kumshika mkono wa Anjella inabidi kutana na uongozi wa Konde Gang, watakueleza pia ya kukueleza kwamba unataka kumshika mkono kuna hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Pengine kuna maelezo yote yatatoka, na sidhani kama anaweza kumwachia free kabisa, free kabisa. Sidhani, kwa sababu mwisho wa siku record label imepoteza pesa nyingi sana. So inawezekana kwa kuna amount, lakini nasema hata senti hajaiomba. So pengine kuna vitu ambavyo kama gari labda ameamua irudi, kwa sababu gari ya Anjella mwenyewe amethibitisha kwamba gari amepokonywa. So inawezekana gari ikawa ni kitu ambacho ameamua bwana, rudisha hilo gari. Watachukua hata watu wengine, vijana wengine ambao watakuja kujiunga chini ya record label yangu, watachukua. Kitu gani ambacho Harmonize amejifunza kwenye uendeshaji wa lebo ndani ya miaka hii minne ya uongozi wa Konde Music Worldwide? Pengine hii inaweza ikafanya Harmonize asisign tena wasanii wengine. It's like ameshindwa kuendesha lebo kwa mujibu wake mwenyewe kwamba imefika muda sasa anaona wengine waondoke. Chidi na Killy alianza Country Boy akaondoka, Chidi na Killy wameondoka kwa pamoja. Within 1 month wameondoka wasanii watatu. Ni kitu cha kustaajabisha sana. Na mpaka sasa Konde Music Worldwide amebaki Ibraah na Harmonize yeye mwenyewe. Drop comment yako hapa chini, mtazamo wako juu ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Harmonize.